Sasa tumezungumza mambo kadhaa. Kubwa kuliko yote ni kwamba swala la elimu ni uwekezaji wa vizazi na vizazi. Na ni aina fulani ya uwekezaji ambao ni muhimu sana, na kuwezesha Watanzania kupata elimu ya juu ni swala muhimu sana, na elimu yenyewe ni gharama kubwa. Kwa hiyo serikali imeweka utaratibu huu wa kutoa mikopo ili wanafunzi wengi waweze kusoma. Wengine wanajilipia, lakini wale ambao hawawezi, kuna mfumo ambao wanaweza wakapata mkopo wakasoma, baadaye kidogo kidogo watakapata ajira, wakipata kipato wanaweza kurudisha fedha hizo. Ni swala kubwa na ni muhimu, na ningependa tu kutoa tena taarifa kama ambavyo tulisema wakati tuna muhimu wa kuangalia namna ya kupeleka mikopo katika elimu ya ufundi, walau kwenye diploma, kwenye vyuo vya ufundi, na hasa katika zile taaluma za ufundi na ujuzi ambazo zinahitajika sana kwenye ajira. Tunafahamu kwa mfano, tuliongea na balozi wa Canada, akaambia makampuni ya madini ya Canada yanataka sana tuweke aina fulani ya mafunzo kwa ajili ya kuandaa Tanzania kupata ajira kwenye makampuni haya. Sasa watu kama hao tukiwapa mkopo, kwanza uhakika wa kurudi ni mkubwa, kwa hiyo tunahitaji sana tuende kwenye ujuzi. Lakini pili, sasa hivi kilio cha watu wengi ni ajira, kwamba mtu amemaliza kusoma anahitaji kupata ajira. Sasa sehemu ambayo ajira ni rahisi zaidi ni kwenye ujuzi na ufundi, katika vyuo kama DIT, Arusha Tech, DIT pamoja na kampasi yake ya Mwanza na Mbeya Institute of Technology vile vile ambayo iko ndani ya Chuo Kikuu cha Mbeya. Tumekubaliana kwamba kazi ifanyike, tuone mwaka mpya wa fedha utakapokuja, acha mwaka huu tuwe tumeshajiandaa kuhakikisha kwamba tunapeleka fedha kwa ajili ya ufundi. Na sisi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tumetenga hela kwenye bajeti ambayo tutaisoma tarehe 9, ambapo wanafunzi wanaofanya vizuri sana kwenye masomo ya science watapata scholarship moja kwa moja ya kusoma. Watakuwa ni wachache sana. Lakini tungependa tuone makampuni mbalimbali tutawasiliana nayo kuomba na wenyewe watoe fursa kama hiyo, na hasa kwa upande wa science na hasa kwa upande wa mabinti zetu wanaosoma. Kwa hiyo tuone, tukisitaki kutaja makampuni, lakini hapo makampuni makubwa ya kimataifa hapo hapa nchini, wengine wakichukua wanafunzi 100, wengine wakichukua 50 hivyo, hasa wale wanaopata first class wako top kabisa, wasomeshwe full, wapate scholarship kabisa ambayo haiwahitaji kingine chochote cha ziada. Itasaidia kwanza kutia moyo vijana wetu wasome kwa bidii zaidi. Itatusaidia kuelekeza kwenye yale maeneo ambayo ni kipaumbele kwenye ilani ya chama ambayo ni science, teknolojia na tiba. Na mimi ningependa kutoa wito kwa mabenki yote hapa nchini kwamba katika mazungumzo hayo watusaidie tuone tunaongeza wigo, kwa sababu hata mikopo tunayotoa hapa bado kuna wanafunzi wengi wanastahili kupata mikopo, wengine wanakosa, lakini pengine mzazi ameajiriwa, anaonekana kwa sababu anapata mshahara kila mwezi, basi hawezi kupata mkopo 100%, lakini mzazi anaona ni vizuri mtoto apate 100% aweze kusoma comfortable, basi kupitia benki kuwe na mkopo lakini wa riba nafuu sana, alafu ulipo kidogo kidogo na kadhalika. Kwa hiyo tutaenda hivyo kutafuta source mbalimbali za watu wa kusoma, na natoa wito kwa makampuni mbalimbali kwenye corporate social responsibility, sehemu yao kubwa iwe ni kusaidia vijana wamaliza form 6 wanataka kwenda kusoma ufundi, wanataka kwenda kusoma vyuo vikuu, hasa maeneo ya science, teknolojia na tiba, na vile vile kwa mabinti waliomaliza form 6 wanaenda kusoma masomo hayo au masomo mengine zaidi, waweze kupata full scholarship wasome.